Dr. John Pombe Joseph Magufuli, tunapenda kuwapa pole sana wafanyabiashara maarufu machinga wote wa Makoroboi ambao leo wameweza kukumbwa na janga hili, tukio hili la moto, ajali ya moto. Ndugu zanguni wafanyabiashara, kama mlivyoona, wengine mmekuja muda umeenda, lakini moto umekuwepo toka saa 9 ile na nusu, saa 10 kasorobo. Vyombo vya dola, jeshi la zimamoto na uokoaji wakiongozwa na kamanda wa mkoa, jeshi la polisi wakiongozwa na mkuu wa polisi mkoa wa Mwanza, pamoja na vyombo vya dola vingine ambavyo siwezi kuvitaja majina, tumekuwepo kwenye tukio hili tukiudhibiti huo moto. Nje ya hapo athari ingekuwa kubwa zaidi ya hiyo ambayo mnaiona, lakini ni vema tukashukuru kwa jitihada hizo ambazo tayari zimeshafanyika za kuweza kukabiliana na janga hilo. Na hiyo yote ni kutokana na serikali kwa vyombo husika vilikuwa standby, vilikuwa tayari. Nje hapo kwa usiku huo ungesema unaenda kuchota maji uje uzime moto, yamkini moto huo ungekuwa umesambaa, lakini vyombo husika vilikuwa standby. Hivyo lazima nishirikiane nanyi kuthamini hizo jitihada zilizofanyika. Lakini sambamba na hilo, nakubaliana nanyi wafanyabiashara machinga hapa Makoroboi, ni kwamba tukio limetokea na mali zimeungua, hilo halina mjadala. Lakini napenda niendelee kutoa pole pole nyingi sana, kwa sababu natambua wengine tumekopa, wengine tumesaidiwa na ndugu zetu, wengine waume zetu wametusaidia, wengine wake zetu wametusaidia, wengine ndugu na jamaa wamejinyima mkaanzisha hiyo biashara. Kwa hiyo tunapenda kuthamini na kutambua kwamba ni hasara imetokea ya mali, lakini kitu kingine tunamshukuru Mungu kwa muda huo hakuna binadamu mwenzetu aliyepoteza maisha au kuungua na ajali hii ya moto nje ya mali iliyoteketea. Lakini sambamba na hilo, napenda kutumia nafasi hii kwa ushirikiano mkubwa ambao umefanywa na vyombo vya dola, uongozi wa mkoa, wilaya, lakini pamoja na tarafa, kata na mitaa. Watu wamekuwepo hapa kwa kushirikiana na sisi wananchi. Hata majirani wanaoishi kwenye haya magorofa wamefanya kazi kubwa. Wako ambao walizianza kuziona hizo cheche ndipo wakaanza kutafuta kutoa taarifa mapema. Kwa hiyo tunapenda kuthamini mchango huo. Lakini pia tathmini imeshafanyika sasa. Tumeona kwamba ni vibanda 65 ndio vilivyopata athari ya janga hili la moto. Lakini pia na wananchi wenzetu ambao walikuwa kwenye hivyo vibanda, jumla yao ni 159, wakiwemo akina mama, wakina baba, vijana, wote wamekuwepo katika hiyo idadi ya 159. Lakini na sambamba na hilo, tumeambiwa kiuhalisia kwamba chanzo, kwa taarifa hizo ambazo tunazo, chanzo ni cheche za moto wa umeme. Sasa hapo kwenye umeme kuna vitu vingi, wataalamu wa TANESCO wanaendelea kwamba je, kulikuwa na unganishaji tofauti? Je, kulikuwa na kitu kimewekwa kwenye umeme? Je, kuna mtu aliacha chochote? Hayo ni mambo ya kiutaalamu, upande wa TANESCO wanaendelea kufuatilia kwa undani, lakini ijulikanike chanzo ni cheche au moto wa umeme. Ndugu zanguni, ni dhahiri kwamba wengi wetu mtaji yamkini ikawa imeishia hapo, lakini nataka niwaambie kwamba serikali ya awamu ya 5 inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ilielekeza halmashauri ziwe zinatenga 10% ya mapato yake. Mkurugenzi ameongea hapa, na mimi kama mkuu wa wilaya, msimamizi mkuu wa serikali na shughuli zake na kadhalika, nasisitiza kusema ndugu zanguni, wanawake wenzangu wote, akina mama, Tutumie nafasi hiyo kujiunda tena kwenye vikundi ili tuweze kupeleka maombi yetu jiji, tuweze kupata mikopo, tufufue biashara zetu. Vijana hivyo hivyo, na huyu mdogo wangu kakangu huyu mlemavu na yeye hivyo hivyo. Fursa za watu wenye ulemavu 2% ya mapato ya ndani ya hiyo 10% ipo. Vijana 4% katika 10% ipo. Wakina mama 4% pia ipo. Ndugu zanguni, niendelee kuwaomba kwa utulivu mlioonyesha, na kwa kweli nimeshuhudia mimi mwenyewe hapa, mmekuwa ni wazalendo wa kweli, na pamoja na hayo yote ndio maana tumefikia hapo. Tulivyosema tulieni wazime, kweli mlifika mkatulia. Wako wachache sana waliungana na jeshi la zimamoto na polisi kuendelea na swala zima la uokoaji. Lakini kikubwa nataka niwaambie hapa hamna wizi uliotokea. Polisi wameweza kudhibiti mali isichukuliwe na mtu yoyote. Kwa hiyo bado napenda kusema kwamba kazi yetu mojawapo ni kuimarisha usalama, ikiwa pamoja na usalama wa wafanyabiashara. Vyombo vya dola vitaendelea kuwepo, OCS wa eneo hili ataendelea kuwepo, tutaendelea kuimarisha usalama mahali hapa. Lakini sambamba na hilo, nataka niseme muda wote inapotokea dharura, tunashukuru hao walioweza kupiga simu, lakini mkumbuke kuna namba 114. Hii ni namba ya dharura ya jeshi la zimamoto. Muda wote ukiona taarifa yoyote, toa hiyo taarifa, ni bila malipo. Nihitimishe kwa kuendelea kuwapa pole nyingi. Mheshimiwa John VK Mongella, mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza, anawapa pole sana, na ndio maana vyombo vyake vyote mlivyoona viko hapa. Lakini sambamba na hilo, kwa kuwa kuna athari imetokea, lazima kule ndani kufanyiwa usafi. Kwa hiyo tutafunga utepe pale lilipoanzia tukio au lilipokomea, na kwa upande wa kule. Lakini hao wenzetu ambao kwa upande huu wanaweza kaendelea, ila biashara hizo wasizibe njia, kwa sababu magari bado yatakuwa naingia na kutoka, ili kuendelea kubeba huo uchafu ambao uko huko ndani pakishafanyiwa usafi. Na kwa upande wa kule hivyo hivyo, kuna sehemu patafungwa, wengine wataendelea, ila msizibe njia. Njia lazima iwe wazi kwa usiku. Kama njia hizi zingekuwa zimezibwa, basi leo tungekuwa tunaongea mambo mengine, lakini uzuri gari liliweza kupita, na ndio maana mnaona wameweza kudhibiti. Sambamba na hilo, ndugu zanguni, kwa niaba ya wajumbe wa kamati ya usalama pamoja na viongozi wote, sio rahisi kila mmoja kuongea hapa.